Naam, walikani mdau wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa. Tunakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo habari kupitia kwa hii pendwa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia wewe kama mdau wa Fety Media, wewe kama mtu ambaye umeamua kutuchagua Fety Media kuwa ni media yako ambayo inakupa kile kitu ambacho unastahili kukipata. Cha msingi kusubscribe, kuturn on notification, kushare link kwa marafiki zako mbalimbali ambao unaona wana deserve kupata hizi habari kutoka kwetu. Kuna mengi makubwa as I told before. Siku hii ya leo tuwe sambamba mpaka tamati kupata yale ambayo tumekuandalia, tumekupikia na tunakuletea mezani. Niko na mwenzangu humu ndani, atakwenda kujitambulisha anaitwa nani. Baada ya hapo tutarudi kwenye hiyo habari ambayo tumekusogezeni kwa siku hii ya leo.
Mimi kwa majina naitwa J R Austin, ni mdau wa masuala mbalimbali ya burudani, mikasa ya hivyo.
Okay. Sawa sawa. Bana J L Austin, tukimzungumzia Alikiba au kwa upande wako ukimzungumzia Alikiba, unamzungumzia ni msanii wa aina gani Tanzania?
Tukimzungumzia Alikiba nazungumzia kama msanii king wa Bongo Flava, mfalme. Yeah, tukimzungumzia Alikiba tunamzungumzia kama legend ambaye ameweza kumaintain ustaa wake na pia ameweza kumaintain mziki wake. Alikiba ni msanii ambaye yani unaweza kumzungumzia kwa vingi sana ambavyo vikubwa ameweza kuvifanya. Yeah, kutoa vipaji hivyo.
Unadhani kitu kipi ambacho kinamtofautisha Alikiba na baadhi ya wasanii wengine ambao wanafanya mziki ule ule anaofanya Alikiba?
Tofauti ni kwamba ni utofauti upo mwingi. Kwanza ni mbunifu, afu sio mtu wa kukurupukia ustaa. Ustaa ameupata tangia ipo mdogo yani. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni msanii ambaye anaga skendo, yani vitu vingi sana hana yeye. Ana tuseme nini, ana zile bifu fulani zile unakuta mtu unaanza tu kumchokoza yani hivyo yani kimya kimya mambo yake. Yeah.
Lakini pia unazungumzia utofauti upi pia ambao unaona kwa upande wako angejaribu kuepukana nao ili mradi kufika level fulani ambazo unaona kuna wasanii wenzake ambao walianza nao kwa kipindi cha nyuma wako mbali zaidi ya yeye.
Ni kwamba angekuwa anatoa tu magoma mara kwa mara. Unajua Alikiba sio mtu wa kutoa mangoma. Yani anaumiza kichwa, ndio maana anakifanya ngoma inakuwa dude yani. Ushaona? Kwa hiyo mimi ushauri wangu ningemshauri awe anatoa ngoma mara kwa mara. Yeah, ikibidi awe anashinda, yani anaingia katika ushindani, yeah.
Anafanya ushindani.
Hivyo. Sema
Kwa nadhani kwa upande fulani ushindani uko na faida katika mziki, kukuza mziki wa msanii, kumfanya msanii azidi kuwa anaongelewa, awe mkubwa zaidi.
yeah, hiyo ushindani pia hata Nigeria unaonaga mtu akitoa goma ili kuna mwingine anatoa bonge goma. Kwa unakuta yanashindana magoma hapo, unakuta mawili makali yani unajua zile. Kwa hiyo naye Alikiba anataka aingie katika sehemu hizo afu ajaribu naye kubadilisha ni miondoko miondoko, sio ile aimbe Bongo Flava ile, japokuwa ile ndio muziki ambao watu wanampenda akiimba vile, lakini ajaribu kubadilisha badilisha. Yeah.
Okay, tulikuwa tumeona pia miaka ya nyuma hapo kidogo alikuwa na tamasha ambalo lilikuwa linamuhusisha pia Samatta, ilikuwa inaitwa Sama Kiba. Lakini kwa haraka haraka tumeona kama ni tamasha fulani ambayo sasa hivi imekosa nguvu sana. That's why tunaona matamasha pia mengine ambayo ni ya muda mrefu kama kina Wasafi Festival pamoja na Nandy Festival yanainuka yanakuwa, lakini ukiangalia watu ambao wanafanya hayo yote unaweza kusema ni watu ambao Alikiba wametoka from zero pamoja mpaka hapo alipofika. Lakini unaona Alikiba katika jitihada fulani fulani za kuandaa matamasha yake binafsi kama nguvu fulani hana. Unadhani kitu kipi ambacho kinamkwamisha yeye kukosa kuwa hata na personal tamasha ambalo ataruhusu pia wawekezaji waje kuinvest katika tamasha lake hilo?
Zamani alikuwa na tamasha, sijajua hapo kwa sasa hizi. Yaani ni muda sana hajazingatia hivyo vitu, lakini tamasha alikuwa nalo na ilikuwa fresh tu. Yeah. Ila ni muda sana sijamuona kuandaa matamasha.
Unadhani pengine ameshindwa kutokana na mabajeti au amekosa wadhamini ndio maana ameamua achana masuala haya kufanya matamasha?
Hamna, unajua kila mtu na kitu ambacho anakipenda sana. Kwa hiyo kuna mwingine anapenda sana matamasha, unakuta kila mwaka anaandaa, kuna mwingine afagilii, anaandaa tu kwa sababu tu moja mbili tatu. Yeah. Hivyo yani sio kwamba
Au ndo naye ameamua kuandaa kwanza media yake, akishamalizana na masuala ya media personal, unajua hata kama matamasha yangu nitayafanya yataruka katika media yangu pia.
Pia huenda ndio hivyo, naye alikuwa na target hizo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho amekifikiria kama ndio hicho, kwa sababu hata vile unakuwa tangaza tamasha kwenye media yako nini, unajamlia hata nikiweka matangazo 10 kwa siku, ushaona. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa. Bana, ndugu yetu huyu ametutiz na ujio mpya wa EP yake ambayo itaenda kwa jina la Starter. Tumepata kuona baada ya yeye kuli announce pale katika mtandao wake wa Instagram, blog mbalimbali, media mbalimbali, accounts mbalimbali, public figures wanaita zenyewe mbalimbali hizo, wamejaribu kushare na kuona kama ni kitu fulani ambacho kinakuja na ukubwa mno. Kwa upande wako unadhani kwa Alikiba kwenda kuachia EP baada ya ukimya wa muda mrefu, licha ya muda mrefu naweza kazungumzia kwenye upande fulani wa kusimama yeye kama yeye, ukiachana zile collab ambazo anakuwa anashirikishwa, unadhani kitu kipi kikubwa ambacho kinaweza kikatokea baada ya uachiliaji wa EP yake hiyo ambayo anatarajia kuachia siku ya tarehe 20 ya mwezi Septemba?
Hapo naweza kusema dunia itasimama kwa sababu King ameibuka kwa kishindo na mashabiki walivyokuwa wakimsubiri kwa hamu. Kwa hiyo najua Alikiba naye hatawaangusha mashabiki zake, kwa sababu tunaona hata ile nini ile albamu yake, kitu ambacho alichokifanya mwe katika albamu ni balaa kubwa ambayo lilitokea. Kwa hiyo na imani kabisa hii EP itakuwa ni EP ya dunia. Alikiba King anakuja na EP ya dunia. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia.
Yeah, tumeona pia ni mtu ambaye kwa upande wa wasanii wake inaonekana kama hajainvest pesa nyingi sana au hajainvest nguvu kubwa sana. Nguvu kubwa tumeona wanatumia wasanii kama wasanii wake. Unadhani hii ni tamaduni ambazo amejiwekea au pengine hajasaini nao mikataba, anaishi nao kama ndugu, ushikaji, na ndio maana hata ile nguvu ya kusema ngoja niwapambanie kwamba na mimi nitapata chochote kitu kupitia wao inakuwa iko zero,
Hapana, mbona kina Vanilla wanajipambania. Yule pia ashaachia kila kitu, sema tu wao tu ile. Ya, kila kitu ashaachia pale, kuna studio pale Kings pale, na pale ni kama familia. Sidhani kama hata kuna mikataba, ndio maana hata kina Kili waliweza kutoka kabla hata hajapata fedha. Yaani mkataba ni mgumu sana kutoka, walitoka kina Chidi. Kwa hiyo mimi sina imani kwamba eti hajawekeza, hamna. Wale pia ameshawaachia njia, roho zangu hivi na hivi, ukitoa goma kali nitakushuti hapa nini, au ukitoa ngoma kushuti bajeti yako hii hapa hivi. Kwa hiyo wenyewe tu wale wengine tu labda wamerelax tu. Yeah.
kwamba wanashindwa kupambana wenyewe. Sababu tunaona pia mabosi ya watu wengine ngoma zikitoka wanakuwa ni wa kwanza kabisa kuendelea kufanya vichallenge vya hapa na pale, kuendelea kuvipushi huku na kule, lakini kwa Alikiba nguvu hiyo hamna. Nauliza mara ya pili tena, kutokana na mafikiri yetu kwamba wale ni watu ambao hawajawasainisha mikataba, that's why unakuta hata ile nguvu na anakuwa hana, au pengine tu anaona ngoja nifanye hivi kuwapima, je, wana ukubwa kiasi gani wao wasanii wangu.
Kwanza automatically Alikiba ni msanii ambaye muziki wake hautumii nguvu. Si makupush push, yani unajipeleka wenyewe mtaani. Kwa hiyo wasanii, yani naye mwenyewe na uhakika ameangalia kabisa hawa wasanii wangu hawa ambao nimewachukua, kwa sababu ya muziki anaujua automatic.
Anawajengea.
Muziki wao ni wa kwenda tu bila hata kutumia nguvu. Kwa hiyo ndio maana unakuta amerelax tu, anajua tu muda wote, saa yoyote watu wanatoa magoma na anaenda. Na ukizingatia ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Sijaona ngoma ambayo yote ambayo haijaenda kwa msanii yoyote. Hata kama sio kwa ukubwa kivyo, lakini lazima ziende.
Wazani ukubwa upi ambao ngoma ikifikia inaonekana kweli imeenda kibongo bongo?
Si inafika tu mtaani mtu unaisikia basi. Ngoma zinafika mtaani kwa watu wanazisikia. Wanaishi nazo ngoma za kina Keituga, za kina Vanilla, Ivan na Vanilla walikuwa na makolabo mengi sana.
Okay. Nikushukuru sana ndugu yangu kwa time yako, lakini una lipi la kuahidi sasa wadau wa Fety Media tukiwa tunaelekea mwisho kabisa?
La kuahidi ni kwamba wakae hapa hapa wa subscribe, wasisahau pia kucomment, kumwalika na mwenzie, kushare linki, watakuwa wametisha kinoma noma, kwa sababu unakuwa unamwalika na mwenzio naye anapata habari moto moto. Yeah.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Thank you very much.
Asante pia kwa wale ambao walikuwa kuna sisi toka tumeanza tumefika tamati. Bye bye.